Mbele zako. Tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili nyingi ulizotupokeza hata kuwa katika nyumba yako siku ya leo. Bwana, pokea sifa zote katika mioyo yetu, kwa maana tunajua kwamba ni neema yako Mungu ambayo imetufikisha mahala ambapo tumefika. Katika wimbo Mungu tunasema kwamba kwa kweli tunajua hatima yetu, tunajua maisha yetu, na tunajua hata shida zetu zote, na tukajua bila wewe sisi ni kitu bure. Lakini tunapokujishikilia kwako, tunajua kwamba unaweza tatua shida zetu zote. Njoo Bwana sasa, kwa sababu tunakualika katika maisha yetu, ukaweza Bwana kuchukua nafasi, ukatuongoze Mungu wetu, ukatuelekeze e Bwana, ili Bwana ukatushika na mkono wako, utuongoze katika mpango wako ulio mwema. Maneno lako limetuambia kwamba uko na mpango mwema juu ya maisha yetu. Mungu, tunaendelea Mungu kujiweka katika ule mpango, ili Bwana tukaweze kuendelea kupangika katika wema wako. Zaidi ya yote Mungu wetu, tunaachilia mioyo yetu na hata nia zetu na hata nafsi zetu zote kwako, ili Bwana tukaweze kuendelea pamoja na wewe katika safari hii ya maisha haya Mungu wetu, na tunajua kwamba mwishowe tutafaulu. Zaidi Mungu, tunaleta hata nchi yetu mikononi mwako, uongozi wote ambapo ulioko Mungu, na mamlaka yote ambayo Mungu inachukua hatamu za uongozi katika nchi yetu. Tunajua shinda ambazo zinatukumba Mungu, joto la kisiasa ambalo linaendelea kuchemka Mungu, na mambo mengi. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu ukaweza kuja na kuwa suluhisho ya shinda zote Mungu za kisiasa ambazo zimekumba nchi yetu, ili tukaweze kuwa na uwiano mwema Mungu katika nchi yetu. Ukawape hekima viongozi, ukawape roho wa unyenyekevu, ukawape Mungu roho Mungu wa kupendana na kushirikiano, wakajue kwamba ni lazima waweze kushirikiana, ni lazima wapate kuheshimiana, ili nchi yetu ikaweze kuendelea vizuri. Pamoja Mungu tunakuomba ukaweze kuendelea kufufua uchumi wetu ambao unaendelea kudhoofika kila kuchao. Mungu, watu kila wakati ni kulia shinda, hakuna pesa, hakuna mahitaji ya kawaida. Mungu, tunajua wewe Bwana hauachilii watu wako. Unasema neno lako linasema kwamba wapendao unawapatia hata katika usingizini. Mungu, usiwaachilie watu wako tukaweze kuangamia katika udhaifu wa uchumi ambao tuko nao katika nchi yetu, na tukikushukuru kwa sababu ya baraka ya mvua ambayo umetupatia, kwa maana tunajua mvua inaponyesha Mungu inakuja kutoa suluhisho, kwa sababu tunapata chakula ya kutosha ambayo Mungu inatuwezesha maisha mazuri. Tubarikie Bwana. Kumbuka kanisa lako takatifu Mungu, kaendelee Bwana kuliweka wakfu na kuliosha na kulitakasa, ili Bwana likaweze kuwa ni kikao chako maalum ambapo Mungu unatazama na unafurahia. Zaidi ya yote Mungu, kabariki kanisa letu la National Independent Church of Africa mikononi mwa uongozi mwa akibishopu wetu Daniel Muriuki Nguri. Mungu ukaweze kumpa neema, ukaweze kumpa hekima zaidi, ukaweze Bwana kumwezesha ili anaposhughulikia uongozi wa kanisa hili lote na kuunganisha Wakristo wa kanisa letu, Mungu akaweze Bwana kuendelea kubarikiwa na wewe zaidi. Ukabariki hata na familia yake, bibi yake na mtoto na watoto wake. Mungu akaweze Bwana kuendelea kubarikiwa na wewe pamoja na nyumba ya maaskofu. Mungu akaweze Bwana kuendelea kuongoza majimbo ambayo umewapatia kwa unyenyekevu na wakiomba hekima kutoka kwako, bila Mungu mambo ya kutegemea nguvu zetu ama uwezo wetu, kwa sababu tunajua kutegemea uwezo wetu hatutaweza Mungu wetu, lakini tunapokutegemea Mungu tutaweza mambo yote Mungu wetu, ili tukasikia kila pande ya nchi yetu mahali kanisa letu lipo, Mungu linaendelea vizuri. Nyumba yote ya uchungaji Mungu ikaweza kubarikiwa na wewe Mungu anapofanya kazi yako Bwana, pia ukaweza kuwatia nguvu. Changamoto nyingi wanakutana nazo Mungu, endelea Bwana kuwapa uwezo wa kuzishinda, kwa sababu Bwana wameitiwa ushindi. Ukasema wamevishwa vazi nyeupe kwa sababu wamedhihirisha ushindi, na wataendelea kudhihirisha huo ushindi. Mungu akaweze kushinda matatizo na changamoto za kanisa letu wanapoongoza hata katika parokia, katika hata lay centers, watu wahubiri wetu Bwana, tukaweze kuona kanisa letu limesimama vizuri. Mungu, hata wa viongozi wote Mungu ambao wamechaguliwa katika vyama tofauti tofauti, Mungu pia ukawabariki pamoja na Wakristo wote wote wakaweze kubarikiwa na wewe. Tukiombea hata walio wagonjwa, Mungu akumbuke uwaponye, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mwingi wa uponyaji. Kuna wale ambao wanahuzunika wakati huu kwa sababu wamefiwa na watu wao. Mungu anapoomboleza wafariji, ili Mungu ukawatie nguvu wakati huu mgumu, Mungu akaweze kukuona wewe zaidi ya yote. Mungu enenda ukabariki na ukatunze wale wote Mungu ambao ni wadhoofu katika njia moja ama nyingine, hata viwete wa kila aina, Mungu watoto mayatima na wamama wajane na hata baba wajane. Mungu wote Mungu ukaweza ukaweza Bwana kuwainua, wakaweza Bwana kuendelea kukutegemea na kuona mkono wako katika maisha yao. Mungu sasa tunaomba hata siku ya leo katika ibada yetu, sisi tulioungana mahala hapa, kila mmoja amekuja na hitaji lake. Wewe katika uaminifu wako, tazama mioyo yetu, tazama nafsi zetu. Ona Mungu kila hitaji lililo juu na lililo katika mioyo yetu, ukaweza Bwana kuendelea kutushughulikia. Tunapotoka hapa Mungu, tukuwe na ushuhuda wa yale matendo ambayo umeyatenda, na unapofanya hayo yote, sifa na utukufu zikaendelea kukurudia wewe. Na ni kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu, mtumishi wako amekuomba, twawakabidhi watu wako wote katika nchi yetu ya Kenya, uwe ukiwalinda kila wakati. Twawakabidhi nchi ambazo tunazozikaribia pia. Mwenyezi Mungu, siwezi kupata baraka itokao kwako, na tunakuomba wema wako na utukufu wako ukaweze kuonekana kila pahali. Tunaombea nchi zote, tunaombea nchi yetu ya Kenya pia ikae kwa amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu pia tukiombea maaskofu wetu wote, wachungaji wetu wote, na wainjilisti wetu wote, na Wakristo wote, wote waunganishe wawe kitu kimoja, ili mambo yote ambayo tutakuwa tukitenda kila siku yawe ikitendeka kulingana na mapenzi yako. Mwenyezi Mungu tusikie. Hata wakati huu Mwenyezi Mungu tunatarajia mvua nyingi, tunakuomba ili uweze kukuza mimea ikiwa katika mashamba na kuondoa maofu ya kila aina kwa watu wako, ili sote tuweze kuelekea katika kukujua wewe na kutenda kulingana na mapenzi yako. Twakabidhi haya pamoja na yale ambayo Mwenyezi Mungu hatukuweza kutaja. Roho wako Mtakatifu aendelee kutuombea. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amina.